Hii ni kwa beginners wote. Kitu ambacho tunakwenda kukifanya, video ambayo imepita tulifanya majina ya funguo, nikasema tufanye mazoezi kwenye majina ya funguo, lakini leo kitu ambacho nataka tukifanya hapa ni zile major scale. Kuna baadhi ya watu pia waliomba kwamba niende hatua kwa hatua, kwa hiyo na mimi nitakuwa naenda hatua kwa hatua. Sasa kwenye major, kwenye zile nini major scale. Sasa major scale ndio kila kitu, yani ukifeli kwenye major scale usije ukafikiri kwamba utapata kodi zingine. Kwa mfano tumesema funguo zipo 12 ambayo ni C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B. Maana yake funguo zangu 12 ziko hapa. Sasa mtu hawezi kuimba kwenye funguo hizi zote. Kwa mfano kama unaimba unaweza kaimba labda funguo C au kaimba funguo E, C sharp, ama ukaimba D, ama ukaimba D sharp, ama ukaimba E, F, F sharp au G, G sharp, A, B, A sharp au B. Mtu hawezi zidi hapo. Maana yake kitu ambacho unatakiwa kukifanya sasa ni maana yake unatakiwa kujifunza hizi funguo zote uziweze. Kuna watu ambao wanafunza funguo moja, mfano mtu anajua kupiga funguo C tu, ila kuna kitu kinaitwa transpose, ana transpose. Sasa tukiachana na huko kwenye transpose, sasa nakupa formula ili uweze hata kama unafanya funguo nyingine, ili uweze kuhamisha, uwe na uwezo wa kuhamisha kodi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano kwenye funguo C major scale yake ni rahisi. Nilisema major scale ya C ni sasa, kikubwa unachotakiwa kufahamu ni kanuni. Kikubwa unachotakiwa kufahamu ni kanuni, usikariri. Sasa mfano kanuni sasa ya kufanya wewe uwe rahisi, yani kufahamu, sawa? Kwa sababu kanuni ya kutafuta major scale ni kwamba ni kutoka kwenye, kumbuka unapotafuta major scale lazima uwe na key husika ambayo unaitafutia. Mfano C, manake kama naitafutia C, maana yake sasa hapa C ndo mlengwa na lazima nianzie kwenye C. Mfano hii ni C, maana yake ili kupata re, kwa sababu tunatakiwa tupate ule mlolongo wa do re mi fa sol la ti do, maana yake hizo ndo noti ambazo zinatakiwa zipangwe ili kusudi tuweze kutafuta nyimbo hapo. Hakuna mtu anaimba kwenye hizo noti, anayetoka nje ya hizo noti. Hizo noti mtu yote anaimba, hata unapoongea unaongea kwenye noti hizo. Maana yake sasa, kwa mfano kwenye C kila funguo ina hizo noti saba. Kanuni ni moja, kinachotofautiana tu ni funguo. Mfano funguo C, ili niweze kupiga C mtu awe anaimba ndani ya hii tone unayosikia ha, ha. Umeona, mfano mtu anaimba labda ha, ha, labda ha, ha. Umeona, na nimepiga labda nimepiga kama kodi tatu hapo, lakini zote zina sound ndani ya funguo C. Umeona kitu nilichokifanya? Lakini sio kwamba hapo ni C, lakini imechanganya kuna funguo zingine. Maana yake hizo funguo zimepangwa kwamba ndizo zinazoweza kwenda na C. Ukipiga nje ya hapo zinakataa. Sasa funguo ambazo zinaenda na C, hapo nilikuwa kwenye major chord hatujafika, nazungumzia major scale. Maana yake iko hivi, kanuni rahisi. Maana kanuni inasema ni hatua nzima kutafuta re, kutoka kwenye do mpaka kwenye re ni hatua nzima. Maana yake hatua nzima lazima turuke noti moja, hatua nzima lazima turuke moja, ni hatua nzima, do re mi. Kwa hiyo kutoka hapa hadi hapa inahesabika ni hatua nzima kwa sababu tumeruka noti moja, lakini kutoka hapa hadi hapa tumeruka noti moja. Sasa kwenda fa haturuki, inakuwa ni nusu hatua. Nusu hatua maana yake uruki noti hii hapa, ambapo hiyo noti nyingine inayofuata tunaruka, inasema ni hatua nzima, maana yake lazima turuke noti moja. Sawa. Kutoka hapa mpaka hapa lazima turuke, kanuni ndio inavyosema. Tunaruka moja, tunakuja hapa kwenye la, alafu tunaruka tena moja, alafu kwenda kwenye do haturuki. Maana yake unachotaka kufanya kwa njia rahisi ya kijanja, sawa? Kwa sababu kanuni ni hatua nzima, hatua nzima, alafu kuna nusu hatua, alafu kuna hatua nzima, kuna hatua nzima, kuna hatua nzima kwa kila funguo. Nimetolea funguo C kwa sababu ni rahisi kuielewa hapo. Kwa maana yake kwamba ni kanuni iko hivi. Kwa haraka haraka.
Kama unatafuta major scale mfano ya funguo yoyote, unachoangalia ni ile funguo kwanza, unaigusa yenyewe, then unaruka noti batani yoyote iliyoko mbele yako unairuka, ambayo mfano kama hapa kwenye C tunaruka hii C sharp tunashika D, maana yake tumeruka moja. Hivyo nakufundisha sasa ujanja. Alafu inayofuata tena unaruka, sawa? Alafu inayofuata huruki, sawa? Yaani moja, mbili, tatu, umeona? Kwa hiyo tumeruka, sawa? Alafu inayofuata huruki. Hizi zingine zote unaruka, unaruka hii, unaruka, umeona? Alafu unaruka hii, unashika. Kwa hiyo sawa, hiyo ndio kanuni, sawa? Sasa hiyo nakupa ya kijanja ili kukariri funguo zote, kwa sababu kuna watu wanapata shida kuzikariri kichwani. Sasa issue target yangu usikariri, uwe na formula, yani uwe na mbinu ya kuzitambua kwa haraka. Mfano kama C sharp hii hapa, ili uweze kunani kwa haraka. Mfano C sharp, C sharp. Nimesema tuna target, tunashika ile funguo husika, sawa? Ili kutengeneza ile kanuni ya do re mi fa sol la ti do. Do re mi fa sol la ti do, kumbuka hizo noti ndio tutakuja kutengeneza kodi, unashika tatu tatu ngapi kulingana na scale ulionayo. Sasa scale yetu ya C sharp vile vile kanuni ni ile ile, unaruka moja unashika inayofuata, unaruka moja unashika inayofuata, inayofuata huruki. Umeona? Inayofuata unaruka, inayofuata unaruka, inayofuata unaruka, inayofuata huruki. Sawa sawa. Alafu hizi ndio zinapewa sasa namba. Hii inaitwa moja, hii inaitwa mbili, hii inaitwa tatu, hii inaitwa nne, hii inaitwa tano, hii inaitwa sita, hii inaitwa saba, hii ni moja, sawa? Ehe, do re mi fa sol la ti. Kwa mtu anapokuambia labda nishikie namba 5, unajua 1 2 3 4 5, hii ndio tano. Tano maana yake ni so, sawa. Mtu anakuambia nishikie namba moja, maana yake unashika namba moja kwenye hiyo funguo, namba moja inakuwa ni do. Mtu anakuambia labda nishikie namba 3, unajua kabisa ni mi, kulingana na funguo ulionayo, sawa. Sasa hii ni C sharp. Tujaribu kwenye D. D ni hivyo hivyo kanuni, sawa. Moja, unaruka inayofuata, unashika inayofuata. Kutengeneza major scale, hizo ni zile scale sasa, do re mi fa sol la ti do. Unaruka inayofuata, unashika inayofuata. Alafu hiyo nyingine unafuata uruki. Manoti yane uruki. 1 2 3, do re mi fa uruki. Hiyo inayofuata unaruka. Unashika inayofuata. Unaruka inayofuata. Unashika. Unaruka inayofuata. Alafu nakuja na sawa, umeona? Maana yake tunaipa ni namba moja, namba mbili, kwa sababu yani siku zote kwenye funguo yote do ni namba moja, re ni namba mbili, ndio inavyoitwa hivyo. Na nini mi ni namba 3, alafu fa ni namba 5, la ni namba 6, ti ni namba ngapi? La, hii ni la, sawa, ni namba 6, T ni namba 7, do ni namba 1. Siku zote inakuwa hivyo. Hata ukija kwenye D sharp vile vile ni hivyo hivyo. Yani kanuni ni rahisi tu. Unashika ile noti husika, ili mradi tuanze na noti inayotakiwa, yani funguo ambayo unatakiwa kufanya major scale yake unaishika. Kwa mfano kama funguo D sharp hii hapa, maana yake major scale yake ni hapa unaruka moja unashika inayofuata, unaruka moja unashika inayofuata, mi fa huruki, sawa. So unaruka, umeona? La so, umeona? Fa so unaruka, la unaruka, ti unaruka, do huruki, sawa, hivyo hivyo. Kwa hiyo hii ni namba moja, do tunaita namba moja kwa funguo zote 12. Hata ukiwa kwenye hivyo hivyo, kanuni ni moja tu, kanuni ni moja kuzitafuta kwa funguo zote 12. Kwa nini tunafanya hiyo major scale? Kwa mfano labda tunafanya labda major scale, labda kwa nini tunafanya major scale? Hata ingekuwa ni major scale labda ya F, C ni funguo F, major scale yake Unaruka moja, fa uruki, unaruka, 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 afu uruki. Hii tunaitengeneza, maana yake hizo ndio funguo zinatakiwa zicheze ndani ya C. Ina maana kama mtu anaimba, ina maana anatakiwa acheze ndani ya hizo funguo. Maana yake akiimba nje ya hapo tayari ametoka kwenye kanuni na pia kodi zitakataa. Kumbuka kinanda ukikiminya tu kinalia. Popote unapokishika kinalia. Je, sasa ila kutoa mlio sasa wewe unaotaka, kitu unachokitaka kichwani mwako kiweke hapa. Kinahitaji formula. Formula ndio hizo ambazo nakupa. Maana yake sasa tunapotoka kwa mfano kama do re mi fa sol la ti do, mfano kama funguo C sharp. Si ndio? Hii ni namba moja. Hiyo ndio inavyoitwa namba moja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maana yake zimepewa namba ili kurahisisha. Unapopiga mfano mziki, mtu hawezi kukwambia wewe shika do, shika fa, atakutajia namba. Unajua kabisa namba moja ni do, re ni 2, mi ni 3, fa ni 4, so ni 5, la ni 6, ti ni 7. Sijui naelewa. Kwa hiyo ninapokuambia, ninapokuwekea labda vidole ninapokufanyia labda hivi mbili kwenye mziki, maana yake nakwambia shika namba 2, maana yake ushike re kwenye funguo uliopo. Ninapokuambia labda ninapokuwekea vidole vitatu, maana yake nakwambia ushike namba 3 ambayo inawakilisha ni mi, sawa? Ninapokuambia labda vidole vinne hivi, maana yake nakwambia hapo hiyo ni namba 4, shika, maana yake ni fa. Ninapoweka vidole vitano, maana yake hiyo ni so, shika hivi, sawa? Ninapokuwekea kidole kidogo, maana yake nakwambia shika namba 6, sawa? Sijui unaelewa? La, ninapokuwekea vidole vidogo viwili hivi, maana yake shika 7. Sijui unaelewa? Kwa hiyo maana yake tunaenda kwa muziki wa ya, nani kwa ajili ya yani tuna kwa ishara, maana yake huwezi kumtajia mtu hata mpo kwenye sehemu, lazima tunanyoshana tu mikono, vidole vinatembea, maana yake unajua kabisa hapa ameniambia nishike ngapi. Sasa hizi ni scale, maana yake hiyo ni kipimo sasa, kwamba kwa mfano maana yake hizi funguo nilizozitaja zote nilizoziweka zipo ndani ya huyu mmoja. Ili afanye kazi huyu lazima awe na hizo funguo nilizozishika. Kwa hata mtu ataimba hapo, ataimba kama mtu hata kwenye melody utakuta labda anatoka do do, labda anaenda fa, labda anaenda so do. Sasa kwenye full chord nitaelezea namna gani tunashika full chord, lakini kwenye scale nadhani kuna namna umenielewa kwa hizo funguo ambazo nimeziweka hapo. Lengo ni kanuni. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumeelewana kwa sehemu.